Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, mtazamaji wa Kismaty TV Online popote pale ulipo ukiwa unatufuatilia, kumbuka zimebaki siku chache, ikiwa ni kama siku moja tu ligi kuu soka Tanzania bara kuanza, TPL kutimua vumbi kwa michezo kadha wa kadha, na mengi sana yamekuwa yakizungumzwa juu ya swala zima la kutokuwa na mdhamini wa ligi, jambo ambalo bado linazidi kuzua kizungumkuti kwa upande wa ligi yetu hapa nchini Tanzania. Leo hii nipo eneo la stendi kuu hapa katika mkoa wa Arusha, mkabala kabisa na uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, na nataka kuzungumza na wadau mbalimbali wakitoa maoni yao juu ya swala zima ya ligi kuanza ikiwa imebaki siku moja bila kuwa na mdhamini yoyote, ambapo mpaka sasa kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba mdhamini anatarajiwa kuwa ni Vodacom, lakini jambo ambalo bado halijawekwa bayana. Richard Shia, The Rich Voice langu jina, behind the camera director Lindege yupo kwa uzuri kabisa. Basi yuko mdau pembeni yangu hapa niweze kuzungumza naye. Habari ya kwako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Mwaikenda.
Hebu tuelezee sasa nini maoni yako, ligi inaanza bila mdhamini?
Mimi nakwambia hivi kitu kimoja ni kwamba mpira sio siasa. Mpira ni kitu ambacho kiko kwenye damu za watu na wanakipenda, wanataka kukifurahia. Na mpira hauendi kwa ndoto. Mpira ni maandalizi, kila kitu kinaenda na msingi wake. Sasa tumeshuhudia timu nyingi sana ambazo ni academics zimekufa kwa ajili ya uongozi mbovu na mfumo wetu tulionao kuwa mbovu. Sasa mpaka sasa hivi ukifikiria mdhamini hayupo, ni kwamba moja kwa moja TFF wako Simba na Yanga kwa sababu hao wana hela. Na ukiangalia tu kwa wazi kwamba Yanga na Simba viongozi wenyewe ni Yanga na Simba. Sawa? Na nikupe mfano, huwezi kupeleka mtoto medium English wakati wewe baba hujui lugha. Sawa? Kwa moja kwa moja ni kwamba TFF wajua anachokifanya. Turudi kwenye swala la viwanja. Wamepiga pini viwanja. Sisi tumeambiwa uwanja wa Manungu umefungwa. Tumeambiwa uwanja fulani miaka ya nyuma ulikuwa havionekani hivyo viwanja. Si vilikuwa vinaonekana? Sasa ni moja kwa moja unaonyesha jinsi gani tunavyobahatisha swala la soka. Sawa? Huwezi kuiga kitu usichokijua. Anza chini. Anza chini ujue ni kitu gani vizazi vinavyokuja vinategemea nini huko tunakoelekea. Sawa? Ligi mwaka wa pili hatuna mdhamini. Watu kwa sababu wameona Simba na Yanga wana perform, wanajua uwanja unajaa kwa ajili ya Simba na Yanga. Ndanda hawezi kushiriki ligi bila mdhamini. Sawa? Tuna timu ngapi kama za kina Ndanda? Si ziko nyingi? Sasa kama ziko nyingi, kwa nini mikono iko kwa timu mbili tu, Simba na Yanga? Mimi nafikiri hilo, mimi kama mimi nasema ni ulimbukeni wa kutokujua soka ni nini. Viongozi kutokujua nini wanachokifanya ndani ya TFF.
Lakini umezungumzia kwamba Simba TFF wameonekana kubezi Simba na Yanga.
Ndio.
Ukiangalia Simba na Yanga zenyewe bado naweza kusema kwa mfano Yanga hawana mdhamini yule ambaye anaweza katoa fedha nyingi zaidi. Ukiangalia wote wana SportPesa, ukiachana na mwekezaji wa Simba ambaye ana kampuni yake ya kinywaji, lakini unaangalia vilabu vingine havina wadhamini. Jana tunaona klabu ya KMC imeweza kupata mdhamini. Unadhani kwamba unathibitishaje kwamba TFF wao wamejikeep busy kwenye vilabu viwili, na wakati msimu uliopita Yanga naye amepata tabu kwenye swala zima la kifedha?
Wewe una uhakika gani kwamba Yanga alikuwa ana hela?
Ilionekana
Ilionekana kivipi? Ushahidi ulionao ni upi?
performance yao na viongozi walizungumza.
Timu zenye hela zote ndio zinaweza kujua kucheza mpira, au timu ndogo inaweza kuwa inacheza mpira kwa sababu haina support tu ya ushabiki na nini?
Kwa hiyo nataka uniambie TFF wanazibeba timu hizi mbili?
Ndio maana yake kwamba wao ligi yao ni Simba na Yanga, hawaangalii lingine.
Lakini ukiangalia vilabu vidogo bado na venyewe havina wadhamini. Kwa mfano vilabu ambavyo venyewe wadhamini Tanzania ni vichache. Utazungumzia Simba, utazungumzia Yanga, utazungumzia Azam pamoja na KMC siku ya jana ambao wameingia mkataba na Mbet. Lakini ukija kuangalia vilabu takriban 16 ambavyo vinabaki mpaka sasa hivi hatunaona havina wadhamini. Sasa huoni kwamba hata uongozi wa vilabu hivi vingine vinashindwa kuweka mambo sawa kwa ajili ya kupata wadhamini?
Ni kwamba sheria zilizoko hapa ni kwamba zinaweza zikawa zinawalinda viongozi. Kwa sababu kama mimi naweza nikatoa maoni kwamba vilabu vingine vyote ambavyo ni vingi kuliko timu tatu wangegomea ligi, tujue kwamba viongozi wanategemea nini. Wakagoma tu kwamba hatuwezi kushiriki ligi bila mdhamini kutokana na uwezo tulionao. Lakini kwa sababu wanajua tukipeleka malalamiko haya hatasikilizwa kutokana na mfumo uliopo.
Okay, labda kwa kumalizia, sasa umezungumza kwamba viongozi wa TFF kuna matatizo. Labda nini kifanyike kwa ajili ya tuone ligi yetu sasa hivi inapata mdhamini, na ukiangalia ligi yetu sasa hivi kidogo inaonekana na ushindani. Kwa nini nazungumzia ushindani? Kwa sababu unaangalia sasa hivi Tanzania tumepeleka timu CAF, nazungumzia timu 4 vilabu ambavyo kuanzia kesho tunaanza kusakata kabumbu wa KMC, Simba, Yanga pamoja na Azam. Sasa nini kifanyike kwa uongozi pia kwa vilabu vyetu ambavyo havina wadhamini?
Mimi nafikiri TFF kama wao wanatakiwa jitathmini kwanza. Sio kila siku wanaamka wanaota wanaamka wanafanya hili. Hakuna, sio kila kitu unaota ndio kifanye. Kila kitu unatakiwa ujipange. Sawa, wadau tuko wengi. TFF ni taasisi. Sawa, taasisi kama taasisi inapokaa vibaya, hata ndani ya nyumba baba akiteteleka, watoto wanaparaganyika, wanaenda kivyao. Sawa? Kwa hiyo lazima kila kitu upangilie kwanza ndio uweze kukifanya.
Haya, umemsikia mdau wa kwanza ameweza kutoa maoni yake kwa uzuri kabisa. Tusonge mbele na mdau wa pili. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jumanne.
Jumanne, hebu tuelezee sasa nini maoni yako? Ligi inaanza bila kuwa na mdhamini.
Kwa mimi upandikizo langu nilikuwa naangalia kwa upande wa TFF wamechelewa kidogo. Kwa sababu wamechelewa kwa sababu gani? Hawajatoa go ahead mapema kwa wadau kwamba katika uwekezaji. Maana umeshanielewa? Na kama umechelewa kutoa deposit katika wawekezaji, ni lazima hata mimi nataka kuwekeza. Wewe unasema kwamba mimi tunasubiri kwanza, sisi wenyewe tutaendesha soka. Matokeo yake vilabu vidogo vinafanyaje? Vinaumia, inabakia ni Simba, Yanga, Azam ndio wenye pesa, ndio wanacheza mpira. Umeangalia kama kina Ndanda, akina hao KMC jana ndio kapata udhamini. Kwa hiyo huoni kama KMC katika udhamini atainuka kisoka. Lakini huyu Ndanda aliyeko chini hawezi kuinuka kisoka kutokana na nini? KMC amepata udhamini, atacheza mpira anavyoweza kucheza mpira. Lakini Ndanda hana udhamini. Hawezi kucheza mpira, atakuwa anacheza mpira lakini katika mawazo mengi kwamba mimi nacheza mpira lakini katika pesa, yani katika wachezaji kuwalipa pesa inakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi tunaona katika mpira Tanzania tumechelewa sana.
Before TFF alituambia kwamba watatutangazia tarehe 15 kabla hata mchezo wa ngao ya jamii hujafanyika kwamba watatangazia mdhamini, lakini tukasubiri ikawa kimya. Wakatuambia tarehe 17 kulikuwa kuna surprise kwenye mchezo wa Simba na Azam, pengine tukatarajia labda mdhamini atapatikana, lakini ikapita. Umezungumzia kwa upande kwenye engo ya upande wa vilabu. Sasa kama TFF labda unaona wanafeli wapi kwa namna ya kuweza kuwatafuta wadhamini katika ligi yetu, kwa sababu tunatambua msimu wa 2015 2016 kuwa kuna mdhamini Vodacom, lakini 2017 2018 mdhamini hajapatikana. Na nazungumzia 2018 2019 hapa tukakosa mdhamini. Labda ungelizungumziaje ili hapa TFF?
TFF wao ndio viongozi wa mpira. Umeshanielewa? Kama baba, kama yule mdau wa kwanza aliongea kwamba baba katika nyumba yeye ndio kiongozi. Kwa hiyo kama mimi ndio kiongozi, napokuwa narudi nyuma hata wale watoto nao na let down. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa TFF wao wangetoa kipaumbele mapema kwamba bwana sisi tunaachia kwamba wadau wanataka kuwekeza katika mpira wajitokeze. Kwa hiyo wao ndio walibana. TFF sisi wao ndio tunamalaumu katika wadau wa mpira. Hakuna mtu mwingine tunamlaumu zaidi ya TFF. Langu ndio hilo.
Lakini imebaki siku moja kabla ligi kuanza. Tunawatambua kuna timu ambazo zimeanza pre-season mapema zaidi, lakini pia kuna vilabu ambavyo vimechelewa. Mfano Coastal Union mpaka hivi sasa wana siku ya 6 wapo kambini na wanatarajia kucheza na Polisi Tanzania siku ya Jumamosi. Twende kwa kuzungumzia ligi ukiachana na masuala mazima ya udhamini. Unaiona wapi nafasi ya vilabu vya Tanzania kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania? Kwa sababu misimu michache, misimu mingi Simba, Yanga, Azam ndio vilabu ambavyo vimeonekana vinatesa sana.
Mimi kwa upande wangu nikiangalia kwa kama hao Coast au akina Ndanda, kuna baadhi ya timu zilishindwa kusafiri nakumbuka. Si ndio? Kutokana na nini? Na kipato hakuna. Kwa sababu kutokana na nini? Wadhamini hamna. Mimi leo niko hapa FC Arusha. Natakiwa nisafiri kwenda Bukoba kwenda kucheza ligi. Haya, wadhamini hamna. Mpaka nitafute wadau wa mkoa tuanze kuchangishana pesa timu isafiri. Umeshanielewa? Ipo timu yetu CFC hapa mara nyingi tulikuwa tunapiga bakuli ili iweze kusafiri kwenye ligi ndogo tu ya daraja la pili. Lakini timu ilikuwa inashindwa kusafiri kutokana na nini? Kipato hakuna. Kwa maana hiyo mpira katika uwekezaji, mpira ni muhimu sana kaka. Yaani mpira katika uwekezaji, sisi vilabu vyetu vya mbali vyote ni katika uwekezaji. Ndio tunakuta mpira unachezwa.
Sasa FC sasa hivi Arusha hatuna timu. Arusha hatuna timu kutokana na FC yenyewe ndio hiyo. Tia tia maji. Wadau ndio sisi hapa. Tunategemea FC sasa hivi ipande japokuwa angalau mwakani au mwaka sijui mwaka gani tuone ligi. Lakini hatuwezi kujua kama tutaona ligi kweli au la. Kutokana na timu mbadala ndio hivyo.
Na labda sasa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, una neno gani kwao?
Mimi neno langu kwamba TFF wawekee mkazo katika uwekezaji. Yaani uwekezaji watoe deposit mapema kwamba katika kuwekeza mpira. Sio kwamba mtu anataka kuwekeza mpira aje azamini ligi, mnaanza kusema bado bado bado. Matokeo yake ligi inafikia wakati wa kuanza ligi kama hivi imebakia siku moja au mbili, ndio mnasema kwamba mdhamini anajitokeza anajitokeza anajitokeza, matokeo yake timu zinashindwa kusafiri. Sehemu ya kwenda shilingi milioni 7 au milioni ngapi, milioni 5, mtu anashindwa. Kutokana nini? Hana pesa. Na ndio pale mpira unazidi kufa. Tanzania yetu zikuta mpira unazidi kufa. Vipaji vinazama. Langu ndio hilo bwana.
Basi sawa sawa, mtazamaji Kismaty TV Online, umeweza kusikia maoni ya wadau mbalimbali ambao hawa mpira tunasema upo damuni, wanapenda sana mpira na ni katika mkoa wa Arusha akifuatilia soka letu la Tanzania kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo haya ni maoni yao. TFF hawana budi pia kuyafanyia kazi kutafuta mdhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaanza kutimua vumbi siku ya Jumamosi. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Kismaty TV Online.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.